Lakini ukiona dalili ya unabii unaambatana na mambo haya, jiepushe nayo. Namba moja, unabii wa kibiashara. Unabii wa kibiashara. Wapo wanaojiita manabii na kutoa unabii kwa malipo. Unaenda unalipa 500,000 alafu akwambie mwaka ujao nini yatakupata. Huo sio unabii wa Mungu, sio unabii unaotoka kwa Mungu. Kuna wabashiri, kuna pepo wa utambuzi anayefanya kazi kama unabii lakini sio nabii. Na dalili mojawapo, pepo wa utambuzi hatoi vitu bure, atakuambia uingie gharama fulani. Kuna watu mpaka wanatoa wazazi wao, wanatoa watoto wao, wanatoa mashamba yao ili apewe unabii. Nakwambia hiyo ni feki. Hiyo inatoka kwa yule mwovu Ibilisi aliyetoa photocopy. Unabii wa kweli unakuijia direct, bure, sio kwa ajili ya sadaka zako. Hahitaji sadaka zako. Yule mchawi Simoni, mchawi yule, soma kwenye Matendo ya Mitume, Simoni mchawi, Petro na Yohana wameenda pale, waenda kwenye lile hekalu ambako kulikuwa na yule kijana ambaye alikuwa kiwete toka tumboni mwa mama yake. Alafu wamefika pale Petro na Yohana akawaomba msaada, alafu akawaambia, sisi hatuna dhahabu, hatuna fedha, lakini tutukupacho ni hiki, kwa jina la Yesu wa Nazareti inuka uende. Alafu wakawa wanaombea watu, wanajazwa Roho Mtakatifu. Na pale kulikuwa na mchawi, mganga wa kienyeji, alikuwa anaitwa Simoni mchawi. Alipoona yale matendo yale, alipoona miujiza ile inatendeka, alipoona karama zile, akasema, mbona wafuasi wangu ni kama watakombwa wote na hawa watu. Kwa akataka na yeye apate hiyo, kwamba na mimi niweke mkono, nisiwe mpaka nampulizia hivi dawa zangu ndio mtu anapata kitu. Na mimi nataka tu niwe naweka mikono hivi wanapona. Akaenda na pesa mfukoni. Shaisoma hiyo habari? Watu wengi wanadanganywa na wanatoa. Ndio maana manabii feki wana mafanikio makubwa kuliko manabii wa kweli. Maana ni kibiashara ile. Bila 500,000 hunioni. Tatizo lako likiwa kubwa na kukadiria, bila 100,000 husogei ofisini. Ukiona dalili hizo kimbia. Hiyo ni feki hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Biblia inasema hizi huduma hizi zipo ili tusiwe watoto wachanga tena wa kukimbia huku na huku. Bwana Yesu asifiwe sana. Unabii kibiashara.